Jina mimi ni Kennedy Songa Songa, Mkenya asili na ni Mkenya diehard.
Raila hata baada ya kuanguka anasimama mbele ya watu hivi.
Lazima ni support country yangu na lazima ni support wasanii kutoka Kenya.
Akaanguka na kita kwa hivi.
Mimi najua niko na mafans hata kutoka TZ wako, hata kuna wengine wananipigianga simu, lakini nyumba yenu ni nyumba yenu. Hata kama unalala tu kwa room kidogo, lazima nitambue Kenya. Namba moja, nataka kumwambia mafans wa Diamond kutoka TZ. Nilimwambia Diamond na bado nataka kumwambia Diamond. Diamond hawezi andika the word concocted Konde Dul. Hawezi.
Concocted on the duel.
Concocted Konde Dul.
Spell that word.
Eh?
Spell it.
Concocted Konde Dul hawezi.
Spell it.
Na hiyo ni two words. Nimempea clue. Concocted alafu then Konde Dul.
Spell it.
Sasa nataka kumwambia hivi.
Concocted.
Nimempea mtihani akipata, Wakenya wacheni huyu jamaa arudi. Arudi. Na nataka kumwambia Willy Paul pia. Wasanii wa Kenya watoe ngoma ya maana. Though hii ni mizigo yetu tumezoea naye, lakini watoe ngoma ya maana. Sasa wakienda, niliona Niko Musa alisema vizuri sana. Ukiangalia kitambo vile akina Jua Kali. Unakumbuka huyu Jua Kali vile alikuwa anapiga ngoma?
Eh.
Hata hizo ngoma mpaka leo hivi bado inavuma. Jua Kali la nani? Mimi najua Jua Kali P Square. Hata kama si Mkenya, lakini ngoma zake zilivuma hapa sana Kenya. Akina hata Ringtone, Pamela njoo kwa Yesu. Ilikuwa ngoma poa sana hata kama iliingilia pande ile, lakini hiyo ngoma ilikuwa ngoma mzuri sana.
Yeah, ilikuwa ngoma mzuri. Mziki za siku hizi
Pamela njoo kwa Yesu.
na za siku hizi.
Hey. Na siku hizi
Yani bad boy kijana wa ingo.
ati mtu anasikia vile ndugu anasema ati bad boy kijana wa Ingo, ati
Kufa dereva, kufa makanga, wewe.
kufa makanga, ati pende njugu na mkombero.
Na mkombero. What shenzi sana.
Tujakataa ngoma ina trend, lakini impact hii ngoma unaweza sikia na watoto wako.
What message? What message? Mkombero ni nini? Mtoto atakuuliza, "Daddy, what mkombero is?"
Ngoma ya Jua Kali hata leo hii, ngoma ya Jua Kali hata leo hii, Jua Kali hata sasa sioni kama yeah, hayuko active sana kwa hii section ya music, lakini ngoma zake hata ukisikia kwa gari, hata kwa nyumba, unasikia kweli huyu jamaa alikuwa anajituma. Na masaa Jua Kali alikuwa anajituma, hata sisi wa Kenya tulikuwa na proud. Kusema tu kweli, masaa Jua Kali anapiga ngoma, akina Mr Nice pia walikuwa wamepiga ngoma, kweli ama si kweli?
Ukweli.
Lakini Jua Kali walikuwa wanavuma East and Central Africa, akina Jua Kali, akina huyu jamaa wa Uganda sasa ni mgonjwa, Jose Chameleone.
Ai, kiongozi.
Ingia hata kwa Jose Chameleone ngoma zake
Ai. Ai. Wewe.
unasikia mtu akiwekwa, akiona Jose Chameleone, mtu amepost picha yake kama Jose Chameleone akosi, Jose Chameleone anasikia mwili yake, unasikia kama Mkenya anasema kweli quick recovery.
Kiongozi.
Na mtu anakuja hapa anaandika hapo chini, hiyo ngoma ya Jose Chameleone fulani fulani ndiye nilioa naye. Sikia kama ngoma kama hiyo.
Wacha tuanze ndio wasikie.
Kama bado anatafuta hiyo ngoma tusikie. Mimi nataka kuwish Jose Chameleone quick recovery. Hebu sikia ngoma kama hiyo.
Amen.
Kaa hapa hivi katikati.
Unasikia? Na mimi kuna ngoma zingine za Jose Chameleone alipiga kitambo sana, lakini bado zinavuma. Juu siko na message. Unapata kama Uganda wanapiganga ngoma safi sana.
Sana.
Juu kuna rules and regulation ya kucontrol hiyo country.
David Lutalo. Jomboso wa Tanzania.
Kuna vitu zingine wawezi fanya. Lakini Kenya tuko na wasanii, lakini unapata kama huyu msanii anapiga local, huyu msanii yeye ako mahali fulani, huyu msanii mmoja amechukua Lingala akaleta kwa rumba, akaweka wapi, akaleta kwa bongo, tena hapo katikati ameweka maneno ya Mungu ya gospel.
Sasa njaa.
Willy Paul huyo.
Kama kijana wa kutoka Webuye anaitwa Alpha Mwanamtule, amechanganya, amechanganya, amechanganya.
Nataka kumwambia watu, kuna kijana anaitwa hapa huyu nani, Guardian.
Wacha tuwawekee muziki yao.
Guardian vile Mungu alimpea talent, Guardian amestick kwa gospel, kweli ama si kweli? Na hata gospel zake ukisikia inavuma. Unajua hata at least sometimes nasemanga, wengine wanasemanga mbarambamba.
Hii ni music.
Mimi naweza recognize mbarambamba hata kuliko wasanii wengine. Sikudanganyi. Naweza recognize mbarambamba hata kuliko wasanii wengine. Mungu amekupea talent. Bwana, sukuma hiyo talent yako. Nao watu watuimbie wimbo poa. Watu zetu wanatudharau hapa. Siku hizi ukiangalia Bongo, hii South Africa, watu zetu namba moja. Hata si ati East Africa, dunia mzima. TZ sasa namba moja kwa Bongo. Ukweli ama si kweli?
Kweli.
Ni TZ. Ukiangalia mambo ya rhythms, Jamaica namba moja.
Jamii.
Utafanya kama Nigeria, akina Burna Boy. Akina Burna Boy wawezi kosa kama top 3 the best. Sababu gani sisi hatuwezi fuata form kama kina Burna Boy tupige ngoma safi?
Tunataka siasa.
Though Diamond, wewe ulifanya poa, huwezi kuja nyumbani mahali mtu amezaliwa ulete furugo. Hata kama Willy Paul ni mbaya, lazima tu defend yeye. Tukisha defend yeye, alafu tutamwambia Willy Paul pale na pale pale na pale ulifanya mbaya. Wewe ni mgeni, huwezi enda kwa mtu na ukule yote. Umejua aje hata kama hiyo pesa tulikubalia chakula tulikopa? Wewe ni mgeni, kula kama unaangalia nyuma mahali umetoka. Kula ukiangalia mfuko yako. Lazima tujue hapa Kenya section ya ngoma ni talent. Watambue talent. Hiyo ndio reason why unapata kama Wakenya wanacheza ball safi sana na kuna mahali tunaweza enda. Saa hii to make it worst, Kenya saa hii tunge host CHAN. CHAN. Hii tournament ya CHAN ya East Africa. Wale FIFA wakachukua wakapeleka Rwanda. Kama hii Rwanda ndio wanaenda kuhost CHAN. CHAN wangekuwa wanacheza mpaka Kasarani, biashara ingeenda vizuri sana. Zingine zingechezwa hata kama ni Jaramogi nini huko Bukhungu Stadium, biashara ingeenda vizuri sana. Zingine zingechezwa hata Mombasa, ingekuwa sawa kabisa. Hata sisi tungepata chance ya kuenda kuona ama players. Lakini Kenya watambui talent. Unapata kama Mkenya anakimbia vizuri sana, Mkenya akirudi tena anateseka tena kwa ground. Watambua watu. Jana tulikuwa na Mashujaa Day. Nani uliona? Hata Mkenya anakimbianga tunajua kinaenda Nobiri. Uliona tele Nobiri? Hatukuona tele Nobiri. Mkenya mgani anakimbia analetanga gold uliona pale? Hakuna. We must recognize them because wanabeba nini? Jina ya Kenya. Masaa umewin unabeba bendera ya Kenya. Si hata yeye mwenyewe amebeba mpaka jina ya nchi anaenda naye. Hiyo ndio the reason unaona mtu akibeba Champions League anaenda anachukua flag yao, kama wa Brazil anachukua flag ya Brazil anajifunika naye hivi, alafu anatembea hivi. Unaona kama wa Brazil watano wamesanyana hivi, wanajaribu kubeba nchi yao iende juu. Unapata kama kwa Kenya tujui, na wakipigwa tuna defend, wakipigwa tuna defend. We have to defend them, lakini they must have respect. Mtu kama Willy Paul, Willy Paul is a public figure. Willy Paul is a public figure. Willy Paul, wewe ni ndugu yangu, wewe ni Jaluo kama mimi, lakini wewe ni Mkenya. Wewe sasa akina Willy Paul ni wabaka kama legend. Kweli ama si kweli? Kwa music ya Kenya akina nani wako na jina kubwa? Mimi wacha mambo ya kupiga hii local ati Kijaluo nini? Nataka wale tu tuko na Willy Paul, tuko na nani?
Meja.
Meja, Khaligraph, akina nani huyu wa Mathare?
Khaligraph. Atomic.
Bahati. Lakini mimi nikiona for example leo hii nimeona Bahati anapiga kolabo, hata mtu anatoka ng'ambo, mimi nasema hata huyu ni talent yetu, huyu ni Mkenya mwenzangu. Lazima wa music kwa Kenya wa focus ahead.
Hapa TZ wanatushinda na nini? Wanasema ati Kiswahili yetu ni mbaya. Tujakataa, lakini tumesoma kuliko hao watu.
Kabisa, waambie tuko juu hadi pesa yetu.
Wako nyuma yetu. Tuko nyuma mpaka kwa pesa. Hao watu mahali narudisha nyuma Kenya nyuma, wanaona tunatoanga kitunguu huko, tunatoanga mafurusu huko.
Nyanya.
Ni corruption peke yake. Kenya ni nchi poa. East and Central Africa hakuna nchi unaweza compare na Kenya. Tuko mbele. Hiyo ndio the reason why Mkongo anatoka Kongo, anafungua kinyozi yake, ananyoa Mkenya, Mkenya anamlipa.
Anakuja Kenya.
Na tunajua kukaa na watu. Wakenya tunajua kukaa na watu. Tena tunapendanga foreigners hata kuliko Wakenya.
Yes. Hiyo nayo ni ukweli.
Kweli.
Tunapendanga foreigners kuliko Wakenya.
Hiyo nayo ni ukweli ti.
China.
Kama Mkenya anaweza kubali kulipa 50,000 kwenda kuona Diamond, na hawezi kubali kulipa 1,000 kwenda kuona Willy Paul.
Yes. Hata Tony Nyadundo tu. Hata Tony Nyadundo.
Unasikia?
Kuna
It means Wakenya wanapenda foreigners kuliko watu wao.
Yes.
For example, Mkenya analipa hata saa hii Katela kuje, the world boss, waseme kuingia tu Kasarani ni 50,000. Sikudanganyi, Mkenya atasave mpaka hiyo siku.
Kwanza Mjaluo.
sasa
Na Mkenya atakubali kwenda hapo, hana pesa, lakini atangoja mpaka ile masaa kwenda bure.
Kwanza Mjaluo.
Ataingia.
Wewe.
Ataingia. Atapigwa na baridi aje.
Bara
Aki anasema wow, hii chance moja.
ni wote wamesha.
Hii chance moja nikose kuona World Boss kufika saa 10 na saa tunajua hapa Kenya.
saa 9.
Ikifika saa 10, saa 9 ingia na ule uko hivi ile uko nayo. Mkenya atataka kuona World Boss ya 1 hour na amelipa 500. Aone tu World Boss. Hizo vitu tumeona hapa masaa Conscience alikuja. Umejua kuingia kwa Conscience ilikuwa pesa ngapi? Mingi sana. Na Wakenya walijaa hivi. Hivi, hivi.
Kuna pasta kutoka Uganda alikuja KICC. Watu waliingia wengi sana.
Wakenya walijaa hivi. Lakini unapata Mkenya bahati ameweka amejali Wakenya wenzake, ameweka kuingia ni 500. Mkenya ataenda na 100. Na tena atalazimisha kuingia bure. Ukikataa ni vita.
Akipita.
Lakini foreigners ameweka 20,000, unasikia 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ndio hii, another 10 ndio hii.
Anguka naye. Anaanguka naye.
Ako na dem yake analipa 40.
40.
Lakini bahati uko na dem anataka tu 1,000, unataka vita kwa gate.
Ni ukweli.
Tena ni vita serious sana.
Unaanguka nayo.
Tena anamwambia Bahati, kama ni hivyo mimi naenda kukuunfollow.
Na atakubali sasa.
Tujipende, tuanze kupenda hata watu wetu. Hao ni watoto wetu, na tujue vile hii music ya Kenya itaenda juu.
Eh.
Hii pia ni talent.
Yes.
Wanatuburudi, yani ukisikia ngoma inakuwa sawa. Waende hata kwa Guardian.
Washajituma ni Wakenya.
Waende kwa Guardian. Guardian, mimi nakuomba ndugu yangu, kaeni chini, waangalie section ya gospel.
Yes, imekufa.
Sikudanganyi.
Imekufa.
Sikudanganyi, I'm telling the truth. Ingekuwa kila mtu anasikianga Kijaluo hapa.
Aki mngekuwa mna enjoy.
Nasema hivi, ingekuwa kila mtu anasikianga Kijaluo hapa Kenya.
Hey! Kijaluo. Aki.
Ingekuwa kila mtu anasikianga Kijaluo hapa Kenya.
Muziki kwa huko.
Mbinguni direct.
Sikudanganyi. Hao watisendo hawezi kuja hapa Kenya kupiga ngoma.
Akun aki.
Wawezi.
Wawezi.
Kama unataka mahali Jaluo alipewa talent, baba kwa section ya music.
Nani hakuna makofi ingine?
Wanasema David ndiye alikuwa anaimba kwa Biblia. David ama ni aje? David. Unaona ile talent David alikuwa naye ya kuimba na kudansia Mungu. Wajaluo ni wako naye hapa Kenya. I'm telling you the truth. Hiyo ndio the reason why unataka utaenda Nyeri ndani. Nyeri ndani kwa club.
Inda inavuma huko.
Unasikia usiepe ndani kaje.
Ikanye wanka
Lady Maureen.
Ibadami wotama, lakini ukisikia mtu anasikia kibadami wotama ni muatherere.
iko. Aki.
Unasikia? Ingia Kitui.
Utasikia kidio bae toke Nyadundo, kidio bae toke.
Kidoba itoke.
Na ukisikia kidio bae toke ni Tony Nyadundo bado Jaluo.
Ninaringa ringa.
Boti.
Unasikia? Tena rudi tena Mombasa. Utapata dogo dogo dogo. Oh, donga dogo dogo dogo. Eh, odonga nganga.
Odongo digi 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 digi.
Bado ni Jaluo lakini wanasikia hiyo wimbo.
Nani hakuna makofi?
Ndiye nasema tungekuwa tunasikia Kijaluo si ya Kinyanya Jigamba, hakuna hata mtu ya nje angekuwa kuja hapa kupiga ngoma.
Piga makofi. Yes.
Hiyo ndio the reason. Kama unataka ni example, kumbuka 207. Onyi Papa J.
Hey. Mbaya.
Ora kwamba unyalego kachielo yeke tingo malo.
Yes.
Ero dongi jagol.
Jagol
Oganda ma jo Kenya oseko wacho to wero ng'a. Kare wago ak ng'a. Ahero kwepo gol.
watu iko.
Unasikia?
Iko.
Kalonzo alikuwa anapiga campaign na Onyi Papa J, bado ni Jaluo. Kila mahali ilikuwa Onyi Papa J ya 207. Machungwa. Unasikia hapo? Ilikuwa wimbo Mkamba alikuwa nasikia, Mluya alikuwa nasikia, Mkikuyu alikuwa nasikia, Mkale alikuwa nasikia, kila kabila hata Oria alikuwa nasikia.
Ni ukweli.
Nikiacha hapo, rudi kwa gospel ya Mjaka. Bwana, I'm telling you the truth.
Hey.
Kuna gospel zingine za Wajaka.
Lady Maureen.
Hata kama wewe ni mwizi, wewe ni mwizi, wewe ni mwizi,
Huyo si gospel. Una change, unarudi kwa kanisa.
Phoebe Moses.
baba, unaweza change hiyo siku.
Unarudi kanisani mbio.
Naweza kupea tu moja inasema Yesu nyalo deko to ok onyal kwamo e lela.
Kabisa.
Onyalo deko to ok onyal kwamo e lela.
Eko tokonyal kwamelela.
Ruoth nyalo deko ma ji yanyi kaka jachodeni.
Deko.
Onyalo deko ma ji yanyi kaka raura.
Onyalo deko.
Obiro biro kod tekone maduong'.
Hey.
Obiro loko nyingino mondo ong'eyi kaka osiepne. Ruoth biro biro kod tekone maduong'.
No.
Obiro loko nyingino mondo yaye owila yo maki lweta.
Na bunongengo yote iko ndani.
E Yesu maki lweta wuoth bor. Maki lweta mondo ong'eyi kaka osiepna.
No.
To ne nitiere osiep Yesu mane iluongo ni Lazaro, ja-Bethania, min Mariam gi Maritha. Lazaro osiep Yesu ne nobedo matuo. Mariam gi Maritha ne notero ne Yesu wachne. E Yesu kane owinjo tuono ma Lazaro, Yesu nodwokogo tuono ok en mar tho, to en mana mondo nying Nyasaye oyud duong', kendo ji bende ong'e ni Lazaro no iyaye owila yo.
Eh.
Inasema aje?
Na.
Nikimalizia, ukisoma Matthew, ukisoma Luke, kuna mtu alikuwa anaitwa Lazaro.
Hey. Unaenda mbinguni direct. Yes.
Alikuwa na masisi wake wangapi?
Wawili.
Maria and Maritha.
Yes.
Lazaro aligonjeka, hiyo ndio wimbo. Wakaenda wakamwambia Lazaro, wakamwambia Yesu, ndugu yako, rafiki yako ni mgonjwa. Lakini Yesu alijibu aje? Hiyo ugonjwa si ya kifo, lakini misakuja ndiye power ya Yesu Kristo ionekane.
Yes.
Ndiyo ikakuja ikasema Yesu anaweza chelewa.
Lakini hawezi kosa kukufika.
Alichelewa kwa matanga ya Lazaro. Alikuja pale akapata kama Lazaro ameshazikwa, kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Akamwambia wale amewekwa wapi? Mariam alisema aje?
Maria Magdalena.
Yeye alisema Mungu saa hii sasa ananuka.
Ndugu yangu ananuka.
Alisema aje? No. Ati akasema saa hii ananuka, lakini tunangoja atamuka ile siku ya mwisho. Lakini Yesu alimwambia aje? Tuende unisoma mahali amefanya nini, amewekwa. Akamwambia toweni mawe.
Huyo alikuwa
Basi walitoa mawe, Lazaro alitoka ama kutoka?
alitoka.
Ni inasema Yesu anaweza chelewa kwako. Yesu anaweza chelewa kwa Wakenya mpaka watu waone hadi Ruto hatatoka.
Lakini atafika. Imagine.
Mpaka wewe useme Ruto atakuwa milele milele.
Ah, wewe.
Lakini masaa itafika 2027 baba Ruto ataenda nyumbani.
Wewe. Hapo naye tunapitana.
Amen.
Hapo tunapitana na wewe.
Yesu atachelewa 2025, atachelewa 2026, atachelewa 2027 mpaka tarehe 8. Yesu ataingia Kenya hapa tarehe 8 mwezi wa 8 saa 12 atakanyaga hapa Kenya. Masaa atakanyaga, amechelewa lakini hajakwama. Hata tutapeleka tu nyumbani.
Amefika.
Asanteni.
Lakini hapo